Haya, mjadala wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali unaendelea, lakini moja kati ya mjadala wa kipekee sana tuliouona katika ripoti iliyotolewa mwaka huu ni kuhusu mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya kuwa na bajeti na serikali iongeze nguvu kwenye suala la afya ya akili. Kulikoni? Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameona nini? Fedha zinapotea, utendaji unashuka, na yote haya yanahusishwa na masuala ya afya ya akili, na tumeona ni vizuri tukawaita wataalam hapa tuone umuhimu wa afya ya akili katika utendaji wa kazi ama katika ufanisi kwenye utendaji ndani ya serikali, ndani ya taasisi za umma na hata pia katika sekta binafsi. Kuna umuhimu gani kufanya hivyo? Na tunao hapa wataalam. Kwanza Said Kiganda, huyu ni daktari wa afya ya akili kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Karibu sana Kiganda. Lakini vile vile tunaye Evance Enock ambaye anatoka kituo cha elimu, ushauri na msaada wa kisaikolojia, chuo cha ustawi wa jamii hapa Dar es Salaam. Karibu sana Enock. Karibuni sana. Watu walikuwa wanajadili kuhusiana na kupotea kwa hela, ufanisi ambao uko chini kwenye masuala ya hesabu zile za serikali katika ofisi mbalimbali, lakini CAG akaenda mbali zaidi akasema kwamba ameona kuna shida kwenye suala la afya ya akili na pengine watu wakashangaa, sasa afya ya akili na masuala ya fedha za umma vinahusiana vipi? Afya ya akili na utendaji katika taasisi mbalimbali unahusiana, uhusiano wa moja kwa moja uko wapi? Labda tuanzie hapo Dokta.
Shukran.
Naam.
Hata mimi nilisikia na nikasoma, ila kwa upande wetu nadhani amepatia sana na amechelewa katika kupatia kwake. Yaani angesema hilo toka mwanzoni, nadhani watu wangesimama vizuri. Nimeona na nimemsikia na ninamuunga mkono katika hili kwa sababu sidhani kama kuna maendeleo yote yanaweza kufanyika vizuri kama watu wana changamoto za afya ya akili.
Yes.
Na sisi tunaamini kwamba ukiweka afya yako ya akili vizuri ndio kila kitu kinakaa vizuri, kijamii, kiuchumi, kiutamaduni, kiafya ya mwili, kila kitu kinakaa vizuri baada ya afya yako ya akili kuwa vizuri, na hasa huku kwenye maeneo ya kazini. Sitaki kumuingilia kazi yake sana, lakini hata hiyo unayoona kwamba watu hawajali, upotevu wa hela inaendelea sijui na nini, watu wengine wanaacha kazi, wengine wanapanda kazi, wengine wanaiba kazini. Hiyo yote nadhani inahusiana na changamoto ambazo zinapitiwa kiasi kwamba hadi afya zao za akili zinashindwa kufanya mambo sawa sawa, kwa sababu ukidefine afya ya akili utajikuta kwamba unatakiwa ufanye mambo kisawasawa, kwa sababu inataka afya ya akili ilete ile ustawi, ustawi katika akili yako, katika kijamii, ustawi katika afya ya mwili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akili ikikaa sawa sawa, maana yake utaweza kutambua lipi zuri, lipi baya na lipi la maadili na lipi ambalo sio la kimaadili. Akili ikikaa vizuri ndio inaweza ikasema sasa nifanye jambo kadhaa kwa ufanisi wake na sio kufanya tu ili mradi umefanya.
Naam daktari, asante kwa utangulizi huo. Evans, kwa upande wako unaona changamoto hii ipo kwa ukubwa kiasi gani?
Okay. Sawa, kama alivyoanza kwa kuongelea daktari, hilo swala ni sahihi kabisa, kwa sababu shida ya afya ya akili ina changamoto nyingi. Kwa sababu yeye aliotoa ripoti ameongelea kwa upande wa ufanisi wa kazi. Ningependa labda kwanza niongelee kwamba afya ya akili ina madhara gani kwanza kwa binadamu. Shida ya afya ya akili, tunasema kwamba shida ya afya ya akili mara nyingi inaathiri namna ya mtu anavyofikiri na namna anavyotenda. Sasa kama afya ya akili au shida ya afya ya akili inaathiri jinsi ya mtu anavyofikiri na anavyotenda, automatic huyu mtu hawezi kuwa na ufanisi kwenye kazi. Imagine unakuta ni mfanyakazi wa serikali labda au mfanyakazi kwenye sekta binafsi, anapewa kazi ndogo tu labda na kiongozi wake au mtu ambaye anamsimamia kazi kwamba utafanya hichi kitu, lakini kwa sababu huyu mtu ana tayari ana shida ya afya ya akili, huyo mtu moja kwa moja hata namna ya kufikiri, kutenda ile kazi ambayo amepewa lazima tu itakuwa na madhara au haitakuwa kwenye ufanisi unaotakiwa. Kwa Kwa hiyo namna anavyofikiri na namna anavyotenda inakuwa tayari imefanya nini? Imeshaingiliwa au imeshaathiriwa na ile afya ya akili.
Yes.
Kwa hiyo huyu mtu hawezi kuwa effective. Kwa hiyo kama wanasema kwamba bajeti iongezwe kwenye kudili au kwenye utatuzi wa afya za akili, hilo swala nadhani litasaidia sana hata kwenye ufanisi wa kazi, kwa sababu masuala mengine ambayo yanatokea moja kwa moja hadi unajiuliza kuna vitu vinafanyika serikalini, kwenye sekta binafsi, kitu kinafanyika hadi unajiuliza hiki kitu kimefanyikaje? Yaani shida ni nini?
Yes.
Kwa sababu kwa akili ya kawaida au kwa namna ya kawaida usingeweza kufanya hicho kitu, lakini unakuta mtu kwa sababu ana shida ya afya ya akili anafanya hicho kitu.
Sawa sawa tu, kuna mengi ambayo tutayajadili hapa kuhusiana na kile ambacho CAG, kwa sababu alienda mbali zaidi akataja hadi mikoa ambao angalau wamewekeza kwenye kuwa na vituo vya kutoa huduma ya afya ya akili, lakini akazungumzia pia muundo wa utumishi kwenye Wizara ya Afya haupo, ambao utaratibu ambao ni madhubuti wa kuajiri wataalam kama nyie kwenye wizara, lakini pia akazungumzia kuhusiana na uwepo wa watoa huduma ya afya ya akili kwenye ngazi za vijiji na kata, kwa maana ya hizi ngazi za chini kabisa huku. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukitaka kwenda kupata kumuona mtaalamu wa saikolojia labda ni umtafute sijui wapi huko. Kwa hiyo huku katika ngazi ya jamii chini kabisa wataalamu kama hawa inakuwa ngumu kupatikana, na mengine mengi zaidi ambayo yametajwa kwenye ripoti hii.
Na tunazungumza hapa kwa kina kuhusiana na hilo, hasa mapendekezo ambayo yametolewa na CAG. Tuko na daktari wa afya ya akili kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, Said Kiganda, pamoja na Evance Enock ambaye anatokea kituo cha elimu, ushauri na msaada wa kisaikolojia, hasa masuala ya ustawi wa jamii. Awali tuligusia kuhusiana na ukubwa wa changamoto hii, lakini wakati mwingine inakuwa ni vigumu daktari kumgundua mtu ambaye anahitaji msaada huu hasa wa matibabu ya afya ya akili. Tunawezaje kumgundua ama kumsaidia, na hii inaweza ikasaidia kwa kiasi gani hasa pale ambapo bajeti hii ikipitishwa na kutoa msaada?
Asante. Kwa haraka haraka, namna ya bajeti ilivyopitishwa au mapendekezo ya serikali ni kwamba tuwe na wataalamu zaidi ili wabaini akina nani wana changamoto hasa, ili tuwasaidie mapema kabla ya kupata matatizo. Kwa hivyo huko ndio bajeti inaenda, lakini tunao watu wenye matatizo au changamoto, sio ugonjwa wala sio maradhi, bali ni yale mabadiliko ya kitabia ambapo yanaonyesha kwa kweli huyu mwenzetu ana changamoto ya afya ya akili, na nadhani maeneo hayo ndio mazuri zaidi ya kumsaidia kabla ya kusubiri akawa anaumwa zaidi. Kwa hiyo mabadiliko kadhaa ambayo watu wanaweza waka notice kwa mwenzetu ambaye ameathirika ni kubadilika kwake kwa tabia. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu kubwa. So tabia unaweza ukaiona katika maeneo kadhaa, kwenye kuongea kwake au kwenye kudili na wenzake, miamala yeye na wenzake, au hata akiwa peke yake. Kwa hiyo vitu vichache ambavyo huwa vinaonekana, kwa mfano kwenye makazini, tuite makazini, mtu ambaye mwanzoni alikuwa akifanya kazi vizuri, anashirikiana na wenzake, huenda mara tu ukaona ushiriki wake unapungua au haji tena kazini, anatega tega, au zile sick sheet zinaongezeka, maana kuna watu ni sick sheet, sick sheet, sick sheet kila mara zinaongezeka, au anabadilika anakuwa mkali. Mtu ambaye alikuwa charming, mnapiga story, mnafanya kazi kwa pamoja, mara anageuka anakuwa mkali, anashindwa kushirikiana na watu kwa pamoja. Na ukienda zaidi ukimhoji, anaweza kukwambia vinavyomsibu. Huenda vinavyomsibu havipo kazini, viko nyumbani labda.
Sasa kama ulivyoelezea, inakuwa ni ngumu kufahamu kwa sababu sio kitu ambacho unakiona moja kwa moja mpaka hali ijitokeze. Tunapima vipi mtu huyo kuwa katika hali ambayo iko sawa?
Yes, vipimio viko vingi vingi, na huwa tunasisitiza au tunahamasisha watu mara kwa mara wawe wanapima afya zao za akili, kujua uko katika afya njema au afya duni, kwa sababu lazima afya iwepo, sio kwamba akili haipo. Akili inatakiwa iwepo, lakini inatakiwa idumishwe na itunzwe afya yake iwe afya njema. Kwa hiyo afya ikiwa duni, vipo vipimio vya kuonyesha kwamba sasa afya yako inaenda kwenye uduni. Kwa hiyo inatakiwa turekebishe au tumuelekeze namna ya kuirekebisha ikae kwenye afya njema. Kwa hiyo vipimio vipo na huwa tunahamasisha watu wapime. Lakini kwa hali ya kawaida kipimio cha ambacho sisi tunawaambia watu angalieni hiki ni hiyo change in behavior.
Yaani akibadilika lazima tumsikilize, sio kumuignore. Kuna watu hata maofisini, yani mtumishi wako amebadilika, unachofikiria ni kumfire tu, yani huyu nimfute kazi au ngoja nimuitishie nini ile kamati ya sijui ya nidhamu, tuanze kumtafutia nidhamu, disciplinary actions, kuliko labda ungemuita pembeni mkakaa mzungumze sasa mambo ya kiundani. Huenda kuna jambo ambalo linamfanya misbehave au inamfanya abadilike ile tabia, na ile jambo huenda liko ndani ya uwezo wa mabosi wake au ndani ya uwezo wa familia au ndani ya uwezo wa ndugu, wangeweza kumsaidia kutatua, lakini wanaiacha hivyo, anaanza kubadilika, mara anaanza kujitenga. Matokeo yake anakuwa na madhara makubwa zaidi akishaanza kujitenga kuliko vile angekaa na wenzake. Kwa hiyo sisi wenyewe tunao uwezo wa kutambua, lakini ikishindikana, kuna wataalamu wanakuja kusaidia kutambua kama kuna shida.
Bado tuna uwekezaji mkubwa Enock, hasa katika masuala haya ya afya ya akili.
Ndio.
Unadhani yanaleta madhara kiasi gani katika kutokuwa na uwekezaji huo?
Okay, sawa. Swala la uwekezaji kwenye masuala ya afya ya akili ni swala la muhimu sana, lakini kama uwekezaji ambao unafanyika kwenye masuala ya afya ya akili hautajitosheleza, inamaanisha kwamba hata namna ya utatuzi wa tatizo la afya ya akili hautokuwepo. Kwa hiyo serikali kama mdau wa kwanza wa maendeleo na ustawi wa wananchi Tanzania ina nafasi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba inafanya jitihada nyingi au uwekezaji mkubwa kwenye utatuzi wa hizi afya akili. Kama hiyo ripoti ya CAG ambayo imetolewa imesema kwamba wameona kwamba ufanisi wa makazini unapungua, watu wengi wanapitia changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo akasema kwamba bajeti iongezwe kwa ajili ya kutatua nini hizi changamoto. Kwa mfano, mwaka jana kwenye bajeti ya 2023 2024 ambayo ilitolewa na Wizara ya Afya na Mwalimu Ummy, bajeti ambayo ilikuwa imejilenga kwenye utatuzi wa masuala ya afya ya akili ilikuwa ni bilioni 2. Sasa ukiangalia bilioni 2 na population au na idadi ya watu wa Tanzania ni ndogo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo bilioni 2 hawezi kujitosheleza kudili na wananchi wa Tanzania wote ambao wako zaidi ya bilioni 60, milioni 60.
Yes.
Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo unaweza kuimagine Tanzania ina wananchi wengi, na kama ulivyokuwa kuna vitu tumevizungumzia kwamba tuna wananchi ambao wapo kwenye tabaka la chini, tabaka la kati na tabaka la juu. Hawa ambao kwenye tabaka la chini ndio wengi zaidi. Kwa hiyo kuniambia kwamba bilioni 2 inaweza kujitosheleza kuwahudumia wote au kwenye utambuzi wa afya zao za akili na kuweza kuwasaidia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hawa watu ambao wanapitia hali ya chini, si ndio? Na watu ambao wako hali ya kati na watu ambao hali ya juu wanaokutana na hizi changamoto za afya ya akili, wengi ni wale wa tabaka la chini kwa sababu ya changamoto tofauti tofauti za kimaisha. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo kama hizi serikali itaongeza hiyo bajeti kama ripoti ya CAG inavyosema, bajeti iwe kubwa zaidi katika utatuzi wa hizi changamoto, na bajeti hiyo ijilenge kwenye nini hasa? Kwa sababu huwezi kusema tunaongeza bajeti kwenye utatuzi wa shida za afya akili. Bajeti inajilenga kwenye nini? Kwa sababu tunavyoongelea utatuzi tunaongelea vitu vitatu. Utatuzi wa changamoto, kitu cha kwanza. Kitu cha pili tunaongelea utatuzi wa sababu za changamoto, lakini kitu cha tatu tunaongelea utatuzi wa matokeo ya changamoto. Kwa hiyo tuna sababu, tuna changamoto, lakini pia tuna matokeo ya ile changamoto. Kwa hiyo bajeti, kama mnaongeza bajeti, hii bajeti inalenga kwenye utatuzi wa nini? Watu wenye hekima wanasema kwamba kinga ni bora kuliko nini?
Tiba.
Kuliko tiba. Sasa sisi wengi watu, amini hata serikali, wadau wengi wanakosea kitu kimoja. Wanajikita sana kwenye utatuzi wa changamoto na matokeo ya changamoto, lakini wanashindwa kutatua visababishi vya changamoto. Ukiangalia kwa hali ya kawaida, especially nchi yetu kama Tanzania, vitu vingi ambavyo vinasababisha watu wanaingia kwenye hizi shida za afya akili na ufanisi makazini unapungua ni changamoto za kila siku za maisha, si ndio?
Yes.
Mafuta yanapanda bei, sukari zinapanda bei, kila kitu kinapanda bei. Huyu mtu au tuongelee kwa mfano ni baba na familia, anawezaje kuenda kufanya kazi ofisini kwake kwa ufanisi wakati nyumbani hajaacha hela chakula? Anawezaje kwenda kufanya kazi kwa ufanisi kazini wakati nyumbani hana hela ya mafuta labda ya usafiri, hana nauli? Kwa hiyo automatic huyu mtu anatoka, kwa mfano labda amekosa nauli, anatoka yuko frustrated kuanzia anapotoka nyumbani mpaka anafika kazini. Automatic akifika kazini kashachoka, akili imechoka, hawezi tena, hawezi kunini, utendaji kazi hawezi kuwa effective. Kwa hiyo kama serikali itaongeza budget kama ripoti ya CAG ilivyosema kwamba hiyo bajeti ijikite zaidi kwenye kutatua changamoto za wananchi ambazo zinasababisha wanapitia hizo, wanapata hiyo changamoto ya afya ya akili. Sijui kama tunaelewana. Baada ya hapo ya utatuzi wa hizo sababu au visababishi vya changamoto ya afya ya akili, then bajeti pia ijikite kwenye kwenda kutatua changamoto ya afya ya akili. Changamoto ya afya ya akili tunaweza kuitatuaje? Kama ulivyosema Au kama tunavyojua changamoto ya afya ya akili ni swala la kisaikolojia. Kama ni swala la kisaikolojia, basi hiyo bajeti ijikite kwenye kuongeza wataalamu wengi.
Na hapa imetaja kabisa kwamba kuna ukosefu wa huduma za kisaikolojia katika ngazi ya jamii na kubaini kutokuwepo kwa huduma za kisaikolojia katika ngazi ya jamii, huduma za matunzo ya kisaikolojia na usaidizi kutoingizwa kikamilifu kwenye mipango ya bajeti, mipango ya kisera, programu, afua na mikakati kwenye ngazi zote za vituo vya kutolea huduma za afya.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye hizi vituo vya kutolea huduma za afya vya vijiji, kata, kupanda mpaka huku juu, kuwe na hawa wataalamu wengine ambao wanashughulika.
Yes. Wataalamu wengi. Yes, wanaodili na masuala ya kisaikolojia.
Wakati kuna madaktari wa malaria au kutibu sijui magonjwa ya ndani, lakini hawa kama ilivyo kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili tunao hawa madaktari, lakini hawa tuwaone pia wataalamu hawa wakiajiriwa kwenye hivi vituo vya afya na zahanati ambazo zinajengwa.
Yes, ni kweli. Wataalamu.
Lakini ripoti pia imeeleza kuhusu mikoa ambayo CAG mwenyewe ameona angalau imejitahidi kama vile Kilimanjaro, Mwanza, Dar es Salaam, Dodoma na Kigoma. Lakini mikoa mingine, hii ni mikoa mitano tu kati ya 28 ama kati ya mikoa, tuseme mikoa yote 31 ya Tanzania, bado kuna changamoto kubwa.
Kuna changamoto kubwa ndio.
Kwa hiyo anapendekeza hizo fedha ziongezwe. Sasa Waziri Ummy bado hajawasilisha bajeti yake, na nyie kama wadau pengine mngependa kumwambia nini hasa cha kipekee, kwa sababu tumezungumza hiyo bilioni 2 ambayo imetengwa kwa ajili ya kushughulikia changamoto ya afya ya akili. Pengine ni jambo gani ambalo mngependa kushauri serikali kupitia waziri wake wakati anapeleka sasa bajeti yake kwenda kusoma bungeni baada ya haya mapendekezo ambayo yametolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Dokta?
Kwa upande wangu ni kwamba Mheshimiwa Waziri aangalie namna bora ya kufanya sijui tuite reallocation ya fund. Alafu aangalie zaidi katika haya matatizo ambayo yanaweza yakapelekea magonjwa yasiyoambukiza. Kwa sababu hayo magonjwa yasiyoambukiza, ugonjwa wa akili nao uko humo humo ndani. Lakini ni vitu ambavyo vinachangiana. Yaani kwa mfano tukitaka kuzuia watu wasipate shida ya shida za magonjwa ya akili au changamoto za akili, maana yake zile feeders, yani wale wanaoleta shida hiyo, na wenyewe wawe controlled.
Ndio.
Kwa hiyo tukianza zamani sana alikuwa au serikali ilikuwa inaangalia zaidi magonjwa yanayoambukiza, HIV sijui na nini na nini, malaria. Lakini sasa hivi kumbe lifestyle, yani mabadiliko ya kimaisha tunayoenda nayo, watu wanapata shida zaidi zile ambazo haziambukizi.
Ndio.
Sasa zile ambazo haziambukizi na zenyewe zinaongeza changamoto kwenye afya ya akili, kwa sababu mara nyingi yanakuwa magonjwa ya kudumu sana.
Yes.
Sasa yale yakiwa ya kudumu yanaongeza changamoto kwenye afya ya akili.
Yanakupa stress.
Yani sasa stress inaongezeka. Matokeo yake ni shida. Kwa hiyo kama yeye anaweza akaiangalia vizuri wakati anapeleka hiyo bajeti yake, basi nadhani aingize huko zaidi, lakini pia hela fungu kubwa aliweke kwenye kutrain, kwa sababu tukisha train watu ambao wanatakiwa wafanye hizo kazi au wasaidie sasa jamii kuzuia hii hali ya changamoto ya afya ya akili, nadhani ndio tutakuwa tumeweka, hamna kitu kikubwa kama knowledge, yani kwamba watu wanapewa uelewa wa kuelewa mambo.
Yaani tuwe na kwa ufupi tuseme tuwe na Profesa Janabi wengi.
Yes, wakae hapo wengi ili watu wakielewa vile watakuwa wamezuia vitu vingi sana.
Kwenye zahanati huko kuwe na Profesa Janabi, kwenye vituo vya afya.
Watakuwa wamezuia vitu vingi sana, huenda vitumie hela nyingi. Tunasema kwenye prevention, yani kuzuia huwa haina gharama sana kuliko sasa ushapata madhara na unaanza kushughulika naye.
Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani tuchukue hilo fungu tuzipeleke maeneo hayo, watu waendelee kufundishwa, tupate wataalamu wengi wazuie hizo hali zisitokee.
Naam, kwako Enoch.
Okay, nashukuru. Mimi cha kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa jitihada ambazo anaendelea kuzifanya, lakini ukizungumzia masuala ya bajeti, nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri aangalie kwanza ukubwa wa tatizo ndipo bajeti itolewe. Unajua kuna kasumba ambapo tunakuwa tunatoa bajeti ya kutatua changamoto, lakini ile bajeti unakuta haina uhalisia ukilinganisha na ukubwa wa tatizo. Yaani bajeti inatoka ndogo kulinganisha tatizo, tatizo kubwa linahitaji bilioni 10, unatoa bajeti ya bilioni 1. Huwezi kutatua changamoto. Si ndio? Huwezi kutatua changamoto. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri wakati anapeleka masuala ya bajeti aangalie ukubwa wa tatizo na bajeti itakayotolewa iwe na uhalisia wa kuweza kukabiliana na lile tatizo ambalo linakuwa nafanya nini?
Yeah.
Linaelezewa tatizo la afya ya akili. Lakini pia kama alivyokuwa ameongelea mwenzangu kwamba Jitihada kubwa zijielekeze kwenye kuandaa wataalamu wengi zaidi au kuwaajiri especially kwenye ngazi za chini, ngazi za vijiji, ngazi za wilaya. Kwa hiyo bajeti kubwa ijielekeze huko kuwaajiri watu kama hao wataalamu wa kutoa hiyo elimu ya kisaikolojia ili kuwasaidia watu wenye shida ya afya ya akili. Ndio.
Shukran sana, asanteni sana kwa mchango huu ambao umetupatia, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa tukizungumzia mapendekezo ya CAG kuhusu kutengwa kwa bajeti ya masuala ya afya ya akili. Muda si mrefu ni tutakutakia heri ya siku ya kuzaliwa.
Na kufa.